Na hayo. Mbele yetu neno la uzima ambalo linapatikana katika kitabu cha Isaya ile sura ya 24. Twende hapo. Isaya 24, tutasoma fungu la 19 na 20, lakini baadaye msomaji atarudi fungu la 4. Anza na fungu la 19 na 20, Isaya 24.
Neno la Bwana linasema, dunia kuvunjika,
Ndiyo. Dunia kuvunjika, Imevunjika sana.
inavunjika sana. Dunia kupasuka, imepasuka sana.
Dunia kupasuka, Imepasuka sana.
Dunia kutikisika,
Dunia kutikisika, Imetikisika sana.
imetikisika sana. Dunia inalewalewa kama mlevi,
Dunia inalewalewa kama mlevi,
nayo inawayawaya kama machela,
na hiyo dunia tena inawayawaya kama nani? Kama machela.
Na mzigo wa dhambi zake utailemea,
Na mzigo wa dhambi zake hiyo dunia inakwenda kuilemea.
Nayo itaanguka,
Tena baada ya kulemewa na hiyo dhambi itaanguka hii dunia,
wala haitainuka tena.
Wala haitainuka tena.
Mstari wa 4.
Fungu la 4.
Dunia inaomboleza,
Dunia inaomboleza,
inazimia,
inazimia,
ulimwengu unadhoofika,
ulimwengu unadhoofika, unazimia.
unazimia, Watu wakuu wa dunia wanadhoofika.
Wakuu wa dunia hii mahali mbalimbali, mataifa mbalimbali wanadhoofika, wanazimia. Endelea kidogo.
Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa.
Dunia hii inaendelea kutiwa unajisi na watu wanaoikalia,
kwa maana wameziasi sheria,
maana wameziasi sheria za Bwana,
wameibadili amri,
wamebadilisha amri,
wamelivunja agano la milele,
wamelivunja agano la milele.
Ndiyo sababu laana imeila dunia hii.
Ndiyo maana dunia imelaaniwa, imeelemewa na laana,
Na hao wanaoikaa wameonekana kuwa na hatia,
na hao wanaoikaa hiyo dunia wanaonekana kuwa na hatia.
Ndiyo sababu watu wanaoikaa dunia wameteketea.
Ndio maana watu wanaoikaa dunia hii wanateketea.
Watu waliosalia wakawa wachache tu.
Watu waliosalia wakawa wangapi?
Wachache.
Hata ukiishia hapo, dunia inaomboleza, inawayawaya kama machela, inayumbayumba kama mlevi. Dunia inaonekana na hatia ya uvunjaji wa sheria za Mungu. Wakuu wa dunia wanahangaika wanapoiona dunia inavyokwenda, inavyowayawaya, watu wanavyohangaika, dunia haikaliki. Mungu anasema hii dunia inakwenda kuteketea. Lakini fungu tunalomaliza nalo, kipengele ambacho cha mwisho kinasema waliosalia wanaonekana kuwa namna gani? Ni wachache tu. Hapo ndipo neno langu mchana wa leo limejengwa kwenye hapo ka kipengele kwamba waliosalia wanaonekana kuwa namna gani? Ni wachache. Katika dunia inayoomboleza, katika dunia inayowayawaya, katika dunia iliyovunja sheria za Mungu, wakuu wa mataifa wanahangaika wanapoangalia dunia inavyoenenda. Leo angalia mataifa wanavyohangaika, dunia inahangaika. Lakini kinachosumbua dunia kwa sababu wameasi nini? Sheria za Mungu. Watu kwa vile wameasi sheria za Mungu, dunia haikaliki sasa. Dunia inawaya waya kama machela. Si mnajua mwendo wa machela? Machela yaani ni kitu ambacho kinabeba nini? Kinachobeba nini? Maiti. Maiti iko ndani ya jeneza, iko juu ya machela. Machela sasa imeshikiliwa na watu wanampeleka maiti malaloni au mahali wanapozikwa maiti. Hivyo wanavyotembea barabarani Wakiwa na hiyo machela, huwaga inafanya nini? Inawaya waya, yaani haiendi moja kwa moja, imetiririka kwa mtiririko mtulivu, inawaya waya, kwa sababu wanaoibeba hiyo machela hawana utaratibu maalum wa kuipeleka hiyo maiti. Ndio maana machela inawaya waya, inawaya mara si maiti yaanguke, si na kadhalika. Ndivyo dunia inavyosemwa na Isaya kwamba dunia inafanya nini? Inawaya waya kama machela, lakini dunia inaomboleza. Katika maombolezo yote haya, katika kule kuyumbayumba, kuwayawaya, waliosalia wanaonekana ni wa namna gani? Ni wachache tu. Je, ni wewe kati ya hao wachache? Je, ni wewe au na wewe uko miongoni mwa wanaoyumbayumba, wanaoomboleza, ambao wanasema wanakwenda kuteketea? Ingelikuwa heri mchana wa leo tukawa kwenye kundi dogo ambalo linasema ya kwamba walioonekana ni watu wa namna gani tu?
Wachache.
Ni wachache. Hii mnataka kunishawishi katika jengo hili kwamba hivi tulivyo, inawezekana labda tukawa humo ndani ya hao wachache, kwa sababu hapo nyuma tulikuwa wengi, tulikuwa tunajaza hili kanisa, lakini kadri safari inavyoendelea watu wanapukutika, watu wanarudi nyuma. Ninavyopiga macho na kuwaona, naona kama watu wachache tu. Nashawishika kusema ya kwamba inawezekana labda ndio ninyi wanaosemwa hapa.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kama ndio wewe ambaye unashikilia msalaba wako. Yesu alisema mtu anapotaka kunifuata na ajikane, akishajikana ajitwike nini? Msalaba wake, kisha anifuate. Kama ndivyo umejikana nafsi yako, umejitwika msalaba wako, sasa uko safarini kumfuata Yesu. Yesu anasema njooni kwangu enyi watu wangu mlioelemewa na nini? Na mzigo wa dhambi, nami nitafanya nini? Nitawapumzisha. Haleluya. Mchana wa leo, japo muda wetu umesonga sana, katika kulielezea hili kundi dogo la watu wachache waliosalia katika dunia ambayo inawaya waya kama machela, inaomboleza, inayumbayumba kama mlevi. Si mnajua mlevi anavyotembea? Kutana na mlevi, njia yote au barabara lote ni lake. Kumkwepe huku yuko huko na kadhalika, anatembea na yumba yumba. Hivyo ndivyo mwendo wa yule ambaye ni mtenda maovu, yaani anafananishwa na mlevi, anafananishwa na nini? Na machela. Hana mwendo ulionyooka. Mtu mtenda dhambi hana mwendo ulionyooka, ni mwendo wa kuyumbayumba, wa kuyumbayumba. Hivyo hilo kundi dogo ambalo linaelezwa waliosalia katika dunia hii, waliosalia katika uchaji wa kweli, waliosalia katika sheria ya Mungu, wanaonekana ni wachache tu. Hao watu wachache ni nabii wa Mungu Ellen G. White anajaribu kuwaelezea hao watu wachache. Kama hao watu wachache ni wewe, u miongoni mwa hao wachache, hebu sikia maneno haya kwa kitabu cha maandiko ya awali, ile sura ya 26, kuna kichwa cha somo kinasema matayarisho kwa ajili ya ujio wa Kristo. Haleluya! Matayarisho. Unajiandaaje? Umejiandaandaje kwa ajili ya ujio wa Kristo? Yesu yuko mlangoni, anakuja sasa. Anapokuja atakukuta na maandalio, uko tayari kwa ajili ya ujio wake. Nabii wa Mungu akiandika maneno haya anasema, wapendwa ndugu na dada, hebu sikia maneno haya, anakuita kwa sifa yako, ndugu wapendwa.
Ndugu wapendwa na dada. Hawa ndugu akimaanisha wanaume, lakini dada akimaanisha wanawake. Anasema wapendwa ndugu na dada. Je, anauliza swali hili. Swali linapoulizwa nisikie mwitikio wako utakavyoitikia, kama kweli ni wewe ambaye ni sehemu ya hao wachache tu waliosalia katika dunia hii, ambao ni wachache tu waliosalia katika matayarisho kwa ajili ya marejeo ya Kristo. Je, tunaamini kwa moyo wote kwamba Kristo anakuja upesi na kwamba tunao ujumbe wa mwisho wa rehema ambao haujawahi kutolewa kwa ulimwengu ulioasi? Ninalirudia hilo swali ili ulijibu, ili ujue kwamba unawajibika. Wapendwa ndugu na dada, je, tunaamini kwa moyo wote kwamba Kristo anakuja upesi na kwamba tunao ujumbe wa mwisho wa rehema ambao haujawahi kutolewa katika ulimwengu ulioasi? Aha. Kama tunaamini hivyo kwamba tunao ujumbe wa rehema ambao haujawahi kutolewa katika ulimwengu unaoasi, ujumbe wa rehema. Yesu yuko katika kiti cha rehema, anasubiri watu, watu walio tayari, watu wanaoguswa ndani ya mioyo yao na kujiona ya kwamba hawafai. Ni watu ambao wanahitaji wafie miili yao, wafie maisha yao ya kale, wafe, wawe kiumbe kipya. Huo ujumbe wa rehema ambao unatakiwa uhubiriwe katika ulimwengu wote, ili watu waandaliwe kwa ajili ya maisha yajayo. Tunao ujumbe wa rehema ambao bado haujahubiriwa. Kama ndivyo tumesema ndio tunao huo ujumbe, basi uwe tayari kuanzia sasa kwenda kwa watu ambao wana maisha ya kulewalewa, ya kuyumbayumba kama mlevi, wanawayawaya kama machela, watu hawana tumaini. Kama tunao ujumbe huo wa rehema, basi kuanzia sasa nenda utoe kwa jirani yako, uambie, umwambie Yesu anakuja upesi. Haleluya! Kwamba jiandae, Yesu kwenye kiti cha rehema anakusubiri wewe ili ufanye toba, ufanye maungamo. Yesu anakuja ili usamehewe dhambi zako. Ni muda mwafaka sasa. Anaendelea na swali lingine, mfano wetu uko kama ambavyo unapaswa kuwa? Hilo ni swali nataka nisikie mwitikio wako kwamba tunao ujumbe. Umesema ndio, ujumbe wa rehema unao ndio, ambao unapaswa kuhubiriwa katika ulimwengu unaoasi. Tumesema ndio, tunao huo ujumbe. Ni wajibu wako, ni wajibu wangu tuupeleke huo ujumbe kuanzia sasa. Haleluya.
Amina.
Swali likafuata, nabii wa Mungu anatuuliza mfano wetu, mfano wako. Anasema mfano wetu uko kama ambavyo unapaswa kuwa. Nadhani hapo sasa pamekuwa pagumu, kwamba mfano wa maisha unayoishi unapaswa kuwa mfano wa maisha ambayo Mungu ataka tuishi. Na hapo tulitakiwa tufanye, tuseme ndio. Kama ndivyo, maisha yako yawe kielelezo, maisha yako yawe barua, maisha yako yawe chumvi ya ulimwengu.
Amina.
Anasema, je, kwa maisha na kwa mazungumzo yetu matakatifu yanaonyesha wale wanaotuzunguka kwamba Tunatazamia kufunuliwa kwa utukufu wa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo? Maisha yako, maisha yetu matakatifu ni maisha kielelezo kwa watu wanaotuzunguka, ili yawaandae kwa ajili ya marejeo ya Yesu anapokuja mlangoni. Yuko mlangoni anabisha. Maisha yako, nabii anasema, je, kwa maisha na kwa mazungumzo yetu matakatifu yanaonyesha au yanawaonyesha wale wanaotuzunguka kwamba tunatazamia kufunuliwa kwa utukufu wa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu Yesu Kristo? Kama ndivyo, kwamba unamwakilisha Yesu, unamhubiri Yesu katika maisha yako, Yesu atasema siku anakuja, anasema, ingieni enyi watu wangu katika ufalme ambao nimewaandalia wale wamchao, ingieni katika raha ya Bwana wenu. Lakini kama mazungumzo yetu, maisha yetu ya kila siku yanamwaibisha Kristo, yanaiaibisha ile sadaka aliyoitoa pale Kalvari, Yesu akafa msalabani kwa ajili ya wadhambi. Kama maisha yetu yanamwaibisha Yesu pale msalabani, kwamba eti hawa, eti huyu, eti naye ni mcha Mungu, eti anakwenda kanisani kila siku ya Jumamosi, hebu angalieni maisha haya anavyoishi. Unamwaibisha, tunamwaibisha Yesu pale msalabani. Ile sadaka aliyoitoa kwa ajili ya wadhambi inakufuliwa, inaonekana hovyo, inaonekana haifai chochote, si lolote, si chochote, kutokana na maisha unayoyaishi huko mitaani. Nabii wa Mungu anasema wale wanaoamini ukweli mkuu tunaotangaza wanapasa kufanyia kazi imani yao. Kuna juhudi nyingi za kutafuta maburudisho na mambo yenye mvuto. Kuna juhudi nyingi za kutafuta maburudisho, yaani dunia hii leo watu wanahangaika na maburudisho. Hebu angalia, anasema kuna juhudi nyingi za kutafuta maburudisho na mambo yenye mvuto wa ulimwengu huu. Akili imeachwa kutafuta sana mambo ya mavazi, ulimi wa kujihusisha mara kwa mara katika mambo ya kawaida ya mizaha ambayo inaonyesha kwamba madai yetu ni ya uongo, maana mazungumzo yetu hayahusu mambo ya mbinguni ambako tunamtazamia Mwokozi wetu wa mbinguni. Kama maisha yetu yanakuwa kinyume na matarajio yetu kwa ajili ya ujio wa Yesu, kutokana na mizaha, mazungumzo ya mizaha, mazungumzo ya ulimwengu, mtindo wa maisha, mpaka yametajwa na mavazi hapa, kwamba watu wanahangaika na kawaida, wanahangaishwa na mavazi, mitindo ya maisha. Leo ukienda katika fashion, mavazi, hilo linawachukulia watu nafasi ya maandalizi kwa ajili ya ujio wa Yesu. Mavazi tu. Malaika wanatutazama na kutulinda. Mara kwa mara tunawahuzunisha malaika hawa kwa kujihusisha katika mazungumzo ya mizaha, utani na masihara, lakini pia kuzama katika kutokujali na ujinga. Ingawaje sasa na baadaye tunaweza kufanya juhudi kwa ajili ya kupata ushindi na kuupata, bado ikiwa hatuwezi kuulinda, bali tunatazama katika uzembe wa namna hiyo, Kutokujali, kukosa uwezo wa kuvumilia majaribu na kumpinga yule adui, hatuwezi kuvumilia jaribu la imani yetu ambao ni la thamani kuu kuliko dhahabu. Kama unavumilia, kama dunia inakukunguaza, kama dunia inakujaribu lakini unaishinda, unavumilia mateso mbalimbali ya maisha, Yesu anakuona. Kinachotakiwa ni hiki hapa ambacho ndicho nitakachofunga nacho katika hotuba yangu ya mchana wa leo. Unachotakiwa ni hiki hapa kifuatacho, ili ushinde ulimwengu, ili ni ushinde ulimwengu katika tamaa zake, katika mitindo yake, katika namna mbalimbali ya maisha wanaoishi walimwengu. Wamezama katika anasa walimwengu, wamezama katika mitindo mbalimbali ya maisha. Shetani anawakunguaza walimwengu, dunia inaomboleza, dunia inawayawaya kama machela. Inapowayawaya na kuhangaika na kuomboleza, watu waliosalia ambao ni wachache, mnatakiwa au tunatakiwa tufanye mambo haya. Katika vielelezo vya mafundisho ya Kristo, ile sura ya 6, somo linasema katika sura hiyo linasema mafundisho mengine kutokana na mpango. Katika mafundisho haya mengine yanayotokana na mpango, nabii wa Mungu akieleza katika ukurasa wa 60 kitabu hiki cha vielelezo vya mafundisho ya Kristo anasema, na wote ambao wangetaka kuzaa matunda, wangapi? Na wote ambao wangependa kuzaa matunda kama wafanyakazi pamoja na Kristo, ni lazima kwanza waanguke ardhini. Waanguke wapi? Wale wote ambao wangependa kuwa kuzaa matunda. Kama unapenda uzae matunda, mtu anapokuangalia akuone kwamba huyu ni mtu wa Mungu, ni muige maisha yake, ni muige sura ya maisha yake, mtindo wa maisha yake anavyoishi, ni muige. Yaani umwambukize mtu ambaye ni jirani yako huko huku ulikomwacha, ili akuige, yaani uzae matunda katika ulimwengu huu. Anasema wote ambao wangetaka kuzaa matunda kama watenda kazi pamoja na Kristo, ni lazima kwanza waanguke ardhini. Waanguke wapi? Unaangukaje? Lazima kwanza waanguke ardhini halafu na kufa. Nasema waanguke ardhini na kufa. Wangapi wako tayari kufa mchana wa leo? Hamko tayari? Hamko tayari kufa? Sasa nabii wa Mungu anasema, na wote ambao wangetaka kuzaa matunda kama wafanyakazi pamoja na Kristo ni lazima kwanza waanguke ardhini na kufa. Wangapi mchana wa leo wanataka wafe? Naona mikono miwili hapo. Hebu nione mikono, wangapi wanataka kufa? Haleluya. Kuna mikono mitatu hapo imeongezeka, mikono mitatu. Katika kanisa zima watatu wanataka kufa nini? Wafe. Wengine mko wapi? Mwinjilisti, unataka kufa? Unataka ujue kwanza aina ya kifo. Haya. Sasa hebu sikia. Sikia wale ambao sasa wako tayari kufa. Sikia, nabii wa Mungu anawaangalia wale ambao wako tayari kuanguka ardhini halafu wafe, ili wawe kielelezo kwa watu wanaowazunguka.
Ili wasifanane na dunia inayowayawaya, ili wasifanane na dunia inayoomboleza, ili waonekane ni wachache tu waliosalia. Nabii wa Mungu anasema ambao wako tayari kufanya kazi pamoja na Kristo watakiwa waanguke ardhini halafu wafe. Nimeona mikono mitatu, wako tayari kufa na Kristo. Hebu sikia sasa, anasema maisha lazima yatupwe katika mifereji ya wahitaji ya walimwengu. Haleluya! Maisha lazima yatupwe kwa wahitaji wa ulimwengu, kwamba katika maisha yetu ili tuonekane tumeifia dunia, lazima tuwajali wahitaji. Haleluya! Unapomjali muhitaji, asubuhi itawa hapa mtu wa Mungu tabibu ametufundisha somo la sadaka. Somo la sadaka katika matoleo yetu lazima tuwahusishe na watu wahitaji, watu maskini, watu ambao hawana tumaini. Mungu anapokubariki katika maisha yako, hebu tenga sehemu ili umhudumie muhitaji, ili umhudumie maskini. Nabii wa Mungu anasema maisha yetu yanatakiwa yatupwe katika mifereji ya wahitaji wa ulimwengu. Haleluya! Kuna uhitaji wa namna mbalimbali. Watu wako wahitaji wa Injili, wahitaji wa uzima wa milele. Lazima maisha yetu tuyatupe katika mifereji hiyo, tuwapelekee habari njema ya wokovu. Haleluya! Watu wakombolewe, watu waokolewe. Nasema maisha lazima yatupwe katika mifereji ya wahitaji wa ulimwengu. Kujipenda nafsi na kujiona lazima, kujipenda nafsi na kujiona lazima zivunjwe. Haleluya! Mikono ile mitatu ambayo imenyoka juu kwamba wako tayari kufa, nabii wa Mungu anawaambia lazima mjifishe nafsi. Yaani nafsi lazima zifwe. Anasema kujipenda nafsi na kujiona lazima zivunjwe. Ondoa katika maisha yako namna ya kujiona, kujikuza. Unapoanguka ardhini na kufa, ina maana nafsi yako unaifisha, unainyima. Nafsi ina mambo ya kufisha. Nafsi inatawala dunia. Watu wanakuwa wabinafsi. Hivyo tunatakiwa tufishe nafsi, tuinyime nafsi. Kila inapotuangalia tunaambia hapana, lazima ivunjwe. Anasema lakini sheria ya kujikana nafsi ndiyo sheria ya kujiponya. Haleluya! Kumbe tunapoivunja sheria ya nafsi, ubinafsi, ndo tunajiponya. Anasema hivyo mavuno huzidishwa, mkulima hutunza ngano yake kwa kuitupa. Tumepewa mfano huo kwamba mkulima ili aitunze ngano yake au mbegu yake, lazima anaitunza kwa mfumo gani? Kuitupa ardhini. Ili mbegu uitunze, usiitunze ghalani. Ukiitunza ghalani itaendelea kuwa hiyo hiyo. Kama ni mbegu 20 zitaendelea kuwa 20 hizo hizo. Lakini kama unataka, nabii wa Mungu anasema kama unataka punje yako au mbegu yako au ngano yako uitunze, basi itupe wapi? Kumbe na wewe maisha yako, maisha yangu, tunapoyafisha, tunapoyaangusha ardhini, hivyo tunafanya nini? Tunayatunza ili baadaye yafanye nini? Yazae. Hebu sikia, mkulima hutunza ngano yake kwa kuitupa. Ndivyo ilivyo kwa maisha ya watu, kutoa ni kuishi. Haleluya! Kutoa ni kufanya nini? Ni kuishi. Anasema maisha yatakayohifadhiwa ni maisha ambayo yametolewa bure kwa huduma ya Mungu na watu. Wale ambao kwa ajili ya Kristo Watayatoa maisha yao humu duniani, watayatunza kwa ajili ya umilele. Haleluya! Kwa hiyo unaona sasa hicho kifo ambacho nabii wa Mungu anataka akione kwetu ni maisha ya kufa, kufisha nafsi, kuyafisha maisha yetu ya kale, maisha ya ulimwengu, maisha ya tamaa, maisha ya kila namna ambayo hayampendezi nani? Mungu wa mbinguni. Maisha namna hiyo yanatakiwa, yani mwili wa namna hiyo tuufanye nini? Tuufishe. Wangapi wako tayari mchana wa leo kufa? Oh, mikono imeongezeka. Haleluya. Hayo maisha ya utu wa kale, utu wa kale, utu wa kutamani, utu wa kupenda mema, wa kupenda maisha ya dhambi. Mwili wa maisha ya dhambi ni utu wa kale ambao baada ya kupokea Yesu Kristo tulimtwisha, tukamfanya kuwa mdhambi, akapanda msalabani na miili yetu ya dhambi, akaenda akafa nayo hapo, kafa nayo hapo, tukawa huru, watu wa amani ya Bwana. Haleluya. Kwa hiyo kumbe maisha ya utu wa kale tunatakiwa tuufishe, yaani kama vile mbegu, kama ili mbegu izae matunda, takiwa uipande ardhini ioze, halafu baadaye ichipue, baadaye iweke matunda na mbegu zinakuwa nyingi. Ulipanda moja. Siku moja bwana mmoja alikuwa anatuuliza kwamba hivi mwanasayansi aliyebobea katika sayansi, ukimuuliza kwamba hii punje ya hindi, eti Francis, kwamba hii punje ya hindi, ukimuuliza mwanasayansi aliyebobea katika masuala hayo upande wa mbegu na kadhalika, mazao na kadhalika, ukimuuliza kwamba hii punje ya hili hindi kuna mbegu ngapi humu, mbegu ngapi za mahindi kwenye punje hii, anaweza akatoa majibu? Hawezi. Kwa nini? Si mwanasayansi amesoma, amebobea, ametafiti, amefanya utafiti wake.
Uelewa hafikii hapo, uelewa wao haujafika huko.
Haufiki hapo. Unaona? Sasa Mungu anasema hii punje moja ya mbegu ili izae matunda lazima ifanye nini? Ife, ioze. Yaani ule utu ambao, yani ule muonekano wake unavyoiona mbegu ya hii, unavyokaona kale ka mbegu, ule muonekano wako ukikafukia ndani ya ardhi, si kanaoza. Kanaoza, lakini katakapooza kuna kitu kingine kinafanya nini? Kinachomoka. Mbegu zingine waga ikichomoka ardhini inakuja na kale ka mbegu kalikokufa. Si ni kweli? Kanakuja kamejitwika ile mbegu iliyooza. Kamejitwika. Katakapochanua sasa kuonekana kwamba kameanza safari, ile iliyooza inafanya nini? Inaondoka, inapukutika pale ili sasa mche uendelee. Unaona? Sasa huu mfanano huo wa mbegu ioze alafu ichipue, baadaye inazaa nini? Matunda. Ilikuwa mbegu moja, unavuna mahindi mangapi? Mahindi matatu yenye mbegu kila hindi zina mbegu labda 200. Zinaweza kufika 200 hindi moja zaidi. Lakini ulipanda kamoja tu. Sasa hiyo sayansi ni ya Mungu. Sasa hiyo sayansi anaileta katika maisha yetu ya kiroho kwamba ili tuzae matunda tunatakiwa tufe. Ule utu wetu wa kale tuufishe, ili tuoze. Tukishaoza tunachipua. Lile ganda tunaliacha ardhini, linaendelea kuoza. Lile ganda la utu wa kale, utu wa kutamani, ule utu wa kutamani, ganda la kutaka wewe ufanyiwe tu na kadhalika, unauacha ardhini huko, unachipua kiumbe kingine ambacho kinakwenda kuzaa matunda. Haleluya! Tukifanana hapo, tukienda hapo, tukatenda hapo kwamba tukafisha utu wetu wa kale ukafa, ule ujumbe ambao neno la Mungu limetuuliza, Kwamba tunao ujumbe wa rehema ambao unapaswa kuhubiriwa katika ulimwengu unaoasi. Wangapi wanao ujumbe huo? Kama tulivyojibu kwamba ndio tunao huo ujumbe, tutauhubiri kwa mafanikio makubwa mno, kwa sababu tutakuwa ni wajumbe walio na nini? Na ujumbe. Haleluya! Hey, mjumbe aliye na ujumbe ni yule ambaye anauishi ujumbe anaohubiri kwa wengine. Haleluya! Tofauti na hapo, dunia itazidi kuomboleza na kuomboleza na kuwayawaya. Yesu anaporudi tutadaiwa, tutaingia kwenye deni kubwa, tutaulizwa kwamba hawa walipaswa waokolewe kupitia wewe, mbona hukuwapelekea ujumbe niliokupa? Sasa damu yao ninaitaka mikononi mwako. Wakati swali hilo na dai hilo linadaiwa, je, tutakuwa tunayostahili kuurithi uzima wa milele? Kama hilo dai au hilo swali tutaulizwa kwamba hawa walitakiwa waokolewe kupitia wewe, mbona hukuwapelekea ujumbe wa rehema ambao niliuweka mikononi mwako? Basi damu yao ninaitaka mikononi mwako. Wakati huo utakuwa na sifa ya kuishi milele. Hebu mchana wa leo neno hili la uzima linaposikika masikioni mwako, hebu itika kama Isaya alivyosema aliposikia swali likiulizwa kwamba je, ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Isaya akasema, mimi hapa Bwana, niko tayari kwenda. Hebu swali hilo linapoulizwa, kila mmoja wetu mchana wa leo aseme, niko hapa, mimi hapa Bwana, niko tayari kwenda kwa niaba yako, ili kuupeleka ujumbe wa rehema kwa watu, ili kuwaambia kwamba Yesu anawasubiri katika kiti cha rehema, anasubiri maungamo yao, anasubiri maisha yao ya dhambi yakome, na hatimaye waokolewe kupitia wewe, mjumbe wa haki. Haleluya! Basi mchana wa leo Mungu ayaweke ndani ya maisha yako maneno haya, ili yalete mbisho ya kuandae kwa ajili ya kupeleka injili kwa watu wote, ili dunia isiendelee kuwayawaya, isiendelee kuomboleza, kwa sababu sisi tuliobaki wachache tu tuipindue juu chini kwa ajili ya kuikomboa dunia. Mungu awabariki kwa machache haya, kwa jina la Yesu, amen.
Amen.